Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI yaziagiza halmashauri nchini kusimamia kwa umakini uandikishaji watoto wanaojiunga na elimu ya msingi. Na katika michezo, Simba yavutwa shati na Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 mjini Babati, Manyara. Habari za asubuhi watazamaji, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amewataka viongozi wote katika ngazi za halmashauri kusimamia uandikishaji wa watoto wanaojiunga na elimu ya msingi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mchengerwa amelitoa agizo hilo wilayani Bahi wakati alipokuwa akikabidhi vyumba 18 vya madarasa kwa halmashauri ya wilaya ya Bahi kwa ufadhili wa serikali ya Uingereza kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania.
Nendeni mkasimamie kwa dhati zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wote bila kujali tofauti zao za kiafya, tofauti zao za kimaumbile, wenye umri lengwa kwa ajili ya kuanza darasa la awali, darasa la kwanza na MEMKWA. Lakini pili, mkasimamie kwa dhati uripoti wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2025.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Rosemary Senyamule ameishukuru serikali ya Uingereza kwa msaada wake huo wa kujenga madarasa yaliyoboreshwa, huku balozi mdogo wa Uingereza hapa nchini Bi Sally Hedley akiipongeza serikali ya Tanzania kwa kushirikiana nayo kuleta maboresho kwenye elimu na mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo bosi wake ambaye ni balozi amekuwa akiapa kipaumbele maeneo hayo.
Lakini madarasa haya yameongezewa maboresho kuwa yana ubora wa ziada kwa sababu yamezingatia mambo ya mazingira, kupata hewa safi, lakini pia kuweza kusoma kwa mwanga na vitu vingine, ambayo yote hayo yanaongeza furaha au shauku ya watoto kukaa darasani bila kuchoka.
But this is why my boss, who is the UK Foreign Secretary, he has decided that for Tanzania, two of the most important things that he would like us to work on together are education and climate change. And today is a really fantastic event because we are bringing them together and we're celebrating how the two can work together.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mungi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Bwana Harun Ali Suleiman amesema kuwepo kwa maonesho ya wiki ya sheria kumetoa fursa kwa wananchi wengi kujifunza baadhi ya sheria na utendaji wa taasisi mbalimbali za kisheria pamoja na mwamko wa kudai haki zao kisheria bila uoga.
Waziri Haruni amebainisha hayo wakati akifungua maonyesho ya wiki ya sheria yanayofanyika katika viwanja vya Mnara Kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi ya Zanzibar, Kisonge. Amesema wananchi wamekuwa waathirika wakubwa kukosa haki zao kutokana na changamoto ya ujuzi wa sheria, huku akiwa na hofu juu ya utendaji kazi wa vyombo vya sheria.
Nimepata elimu kubwa sana. Ningetamani Wazanzibari wote wakapata fursa ya kuja kutembelea eneo hili kujifunza na kupata elimu. Mimi na hakika watafaidika sana. Huko mitaani kuna mambo mengi sana yanatuharibikia za kuwanyima watu haki zao bila sababu yoyote.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Khamis Ramadhani Abdallah anasema dhamira ya maonyesho hayo ni kuwa karibu na wananchi na kusikiliza changamoto zao.
Kwa wiki ya sheria kwa mwaka huu tumeanza kuiadhimisha tarehe 31 kwa Jaji Mkuu kuzungumza na wananchi pamoja na waandishi wa habari, lakini ndio inaendelea hii miongoni mwa wiki ya sheria. Na mwaka huu katika wiki ya sheria, Mheshimiwa, kauli mbiu yetu ni utawala wa sheria ndio msingi wa haki, amani na maendeleo.
Jumla ya watu 896 wamewasilisha kesi zao na kupatiwa ufumbuzi katika maonyesho hayo ya wiki ya sheria yalobeba kauli mbiu isemayo utawala wa sheria ndio msingi wa haki, amani na maendeleo katika jamii. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba ametoa wito kwa Taasisi ya Usimamizi wa Uchumi Mpana na Fedha Mashariki na Kusini mwa Afrika Kuandaa na kuendesha mafunzo yanayolenga matumizi ya teknolojia za kisasa ikiwemo akili mnemba ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazozikabili nchi nyingi za Afrika, Tanzania ikiwemo.
Dr. Mwamba ametoa wito huo alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo jijini Dodoma, ambapo ameishauri taasisi hiyo kuandaa mafunzo maalum katika nyanja za kiuchumi, akili mnemba na uchumi wa kijani ili kuiwezesha nchi kuwa na wataalamu waliobobea katika nyanja hizo.
Wao ndio wanatoa mafunzo. Tumeweza kuwaeleza ni maeneo gani ambapo tunadhani sisi kama Tanzania tutaweza kubenefit katika hayo mafunzo, na tumeafikiana kwamba jinsi tunapokwenda mbele tutaendelea kupata hayo mafunzo na sisi pia tutaendelea kuwapatia taarifa kamili wapi tunatakiwa kwenda.
Akizungumza katika kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MEFMI Dr. Louis Kasekende amesema mapendekezo yaliyotolewa na Tanzania katika kuboresha programu za mafunzo yatafanyiwa uchambuzi na kuingizwa kwenye mikakati na programu na taasisi zake.
Capacity and what we can do as MEFMI, but also jointly in closing those gaps.
Dhamira yetu ni kushauri mamlaka za usimamizi wa masuala ya mifumo ya kiuchumi kuja na suluhisho la kudumu na mikakati ya kukabiliana na madeni pamoja na kutafuta njia za kupata fedha kupitia sekta binafsi ili kutekeleza miradi itakayochangia ukuaji wa kiuchumi ikiwemo biashara ya hewa ukaa.
We've had very lively discussion looking at potential areas as we go forward that need to be either strengthened or incorporated in our work programs. We will go back, look at these areas and
Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Katibu Mkuu Hazina jijini Dodoma kimemshirikisha pia Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba, baadhi ya management ya Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania pamoja na MEFMI. Haji Bwigege, Channel 10.
Wataalam wabobezi wa mitaala kutoka sekta ya umma na binafsi pamoja na wadau kutoka kada ya elimu ya juu na vyuo vikuu nchini wamekutana jijini Dar es Salaam kupitia na kujadili mtaala uliotengenezwa na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kwa ajili ya kutumika kufundisha wanafunzi wa shahada ya uzamivu PhD katika sekta ya biashara.
Kabla ya kupitishwa na kuanza kutumika, mtaala huo utapelekwa kwa mdhibiti ambaye ni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na NACTVET kwa ajili ya kupata ithibati ili uanze kutumika rasmi mwaka huu kufundishia. Lengo likiwa ni kupata wataalamu watafiti na watakaobobea katika ufumbuzi wa kiteknolojia na uchanganuaji wa mifumo ya kidigitali pamoja na kuchakata data kwenye sekta ya biashara. Mkuu wa chuo hicho cha elimu ya biashara Profesa Eda Luoga anasema mtaala huo ni muhimu katika kusimamia sekta ya biashara, eneo la kidigitali na matumizi ya teknolojia kwenye biashara, mahitaji yanayokuja kutokana na kasi ya maendeleo kwenye teknolojia ya biashara duniani.
Hizi juhudi tulianza tangu 2014 ambapo tuliingia hati ya makubaliano na chuo cha Ufini Mashariki, yani University of Eastern Finland, ambapo kipo kule Finland. Wenyewe wamekuwa wakitoa hii program kwa muda mrefu. Kwa walitusaidia kwanza kuanza kuzalisha wataalamu. Kwa hiyo tumekuwa tukipeleka walimu kule kila mwaka. Sasa hivi takriban walimu 8 wamesha graduate kwenye level ya PhD, yani doctorate kwenye business informatics, na wengine zaidi ya 6 wako kule wanaendelea.
Profesa Luoga anaeleza pia kuwa mtaala huo unakwenda kuwapa wanafunzi uwezo unaohitajika ili kuendesha na kusimamia biashara katika uchumi wa kidigitali na kuchangia maendeleo ya nchi, huku mwadhiri mwandamizi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Dr. Angela Runyoro akisema mtaala huo utawezesha wanafunzi kupata ujuzi katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, kurahisisha ufanyaji wa biashara kisasa zaidi.
Mahitaji ni mengi sana. Tumekuwa sisi hapa tunatoa stashahada, yani diploma, tunatoa shahada ya kwanza yani bachelor na masters kwenye eneo la TEHAMA. Tumekuwa tunatoa sana, na pia tuna masters ya business informatics. Kwa sasa imekuwa ni wakati mwafaka sisi tuanze kutoa PhD ili yule mwanafunzi ambaye amehitimu ile level ya masters aweze kujiendeleza kupata ile PhD in business informatics.
Kama tunavyojua, TEHAMA inahitajika katika sekta karibia zote. Hamna sekta ambayo inaweza ikaikwepa TEHAMA, lakini kwa chuo cha biashara CBE wenyewe wamejikita kuanza kutengeneza wataalamu.
Salom Pelembo, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita amezitaka mamlaka zinazohusika na madini Kuangalia uwezekano wa kusitisha baadhi ya shughuli hatarishi za uchimbaji madini kwenye migodi ya wachimbaji wadogo katika kipindi cha msimu wa mvua ili kupunguza ajali kufuatia vifo vya watu watatu vilivyotokea katika mgodi wa Mwime.
Asilimia 97 ya wagonjwa wa himofilia nchini bado hawajafikiwa na huduma ya tiba, ambapo mkoani Rukwa ni wagonjwa 6 tu ndo wameanza.
Naam, taarifa hiyo haiko tayari. Serikali kwa kushirikiana na chama cha hemofilia nchini pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili imewezesha kufunguliwa kwa huduma ya matibabu kwa wagonjwa wa hemofilia katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sumbawanga mkoani Rukwa na kuwaondolea wananchi adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Asilimia 97 ya wagonjwa wa himofilia nchini bado hawajafikiwa na huduma ya tiba, ambapo mkoani Rukwa ni wagonjwa 6 tu ndo wameanza kupata matibabu, na sasa serikali imefikisha neema ya upatikanaji wa huduma ya tiba kwa wenye himofilia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sumbawanga.
Tuna asilimia 97 ama zaidi ya wagonjwa wa himofilia ambao hawajagundulika nchini Tanzania. Hii ina maana kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wanakufa bila kugundulika.
Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Ibrahim Isaac ametoa wito kwa watoa huduma kuwajibika ipasavyo kuwahudumia wananchi. Baadhi ya wadau wameungana kuishukuru serikali na waliofanikisha mradi huu.
Na serikali naona hailali, imeanza mwaka mpya na mambo mapya. Serikali yenyewe imeanza na mambo mapya, tunaanza na kliniki mpya kwa mara ya kwanza kwa historia ya nchi hii, kwamba leo Rukwa ambao ni pembezoni tunakuwa na kliniki ya namna hii.
Kwa nimechukua fursa hii kuwashukuru sana wote wadhamini wenzetu kutoka Muhimbili na wote kwa ajili ya mafunzo pamoja na msaada huu ambao umetusaidia kuweza kuufikisha na kuufikisha karibu na wananchi wa mkoa wa Rukwa. Tunashukuru sana.
Tiba ni kwenda hospitali, ukikutana na madaktari watakuelewesha na mtoto wako au jamaa zako.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga imefanikisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhilifu na ufujaji wa fedha na mali za umma ambazo zinawakabili watumishi wa umma wasio waadilifu ambao wamefikishwa mahakamani na Jamhuri kushinda kesi iliyoamriwa na mahakama kurejeshwa kwa fedha kiasi cha shilingi milioni 76.048.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Ramadhan Ndwata amesema ubadhilifu huo umefanywa kupitia ukusanyaji wa mapato kwa mfumo wa POS, ambapo watumishi hao hawakuwasilisha fedha hizo ambazo ni mapato ya serikali na badala yake kuzitumia kwa manufaa yao, na wengine wakishtakiwa kwa uhujumu uchumi kutokana na ubadhilifu kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Fedha hizo zimerejeshwa katika wilaya tatu. Moja, wilaya ya Kilindi, ambazo zilikuwa ni makusanyo ya serikali kupitia POS, na kwa wilaya ya Korogwe tulishinda kesi mbili ya kurejesha kupitia POS hizo shilingi milioni 900,198,045 na senti 31. Aidha, katika jiji la Tanga tulishinda kesi mbili. Kesi hizo tulirejesha jumla ya shilingi milioni 9,171,633 na senti 90,
Aidha, ameongeza kuwa taasisi hiyo inaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya SEQUIP, miundombinu ya barabara na kuchukua hatua madhubuti ili kudhibiti mianya ya rushwa inayoweza kujitokeza.
na tuliweza kukagua miradi 42. Kati ya hiyo miradi minne yenye thamani ya milioni 448 ni katika sekta ya afya, miradi 34 ni sekta ya elimu na miradi mitatu ni katika sekta ya maji, na mradi mmoja wa shilingi bilioni 675 elfu ni katika sekta ya utawala.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali za kutoa elimu bila malipo, diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lioto amekabidhi vifaa vya TEHAMA ikiwemo kompyuta, printa kubwa ya kudurufu mitihani pamoja na meza na viti kwa walimu wa shule mbili za msingi na moja ya sekondari katika kata ya Mzimuni.
Akizungumza kabla ya kukabidhi misaada hiyo kwa shule hizo tatu pamoja na matofali 1000 kwa ajili ya kujenga uzio wa kuzitenganisha shule hizo, diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lioto amesema msaada huo unalenga kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utoaji wa elimu bila malipo, lakini pia kuendelea kuzijengea uwezo shule hizo na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Huu ni kuhakikisha walimu wanafanya kazi katika mazingira yanayokubalika. Tunawapunguzia ugumu wa kufanya kazi, wa kutekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Lazima vitendea kazi viwepo, miundombinu sahihi katika shule iwepo. Ukishafanya hivyo, maana yake umemrahisishia kazi mwalimu ya kuwaelimisha watoto wetu.
Amekuwa mstari wa mbele Mheshimiwa Diwani katika kufanya jitihada za kusaidia katika kuboresha ujifunzaji na ufundishaji. Amesaidia mambo mengi. Amekuwa akijitolea kulipa walimu wanaojitolea, walimu wa mkataba katika shule yetu ya sekondari. Lakini pia vifaa mbalimbali vya kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji. Kama ambavyo mkuu wa shule mwenyewe amesema, amejitolea photocopy machine na printer nzuri na kubwa ambazo zinasaidia katika ufanyaji wa mitihani na shughuli mbalimbali zote za ujifunzaji.
Mwenyekiti wa mtaa Mzimuni pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya sekondari ya Mzimuni wamemshukuru diwani wa kata hiyo kwa misaada hiyo ya vifaa ambavyo vinakwenda kuongeza tija kwa wanafunzi katika masomo yao.
Tunazungumzia vifaa vya TEHAMA, tunazungumzia kompyuta, tunazungumzia printer, tunazungumzia projekta. Na hili ni Sir Lighton mwenyewe ni shahidi. Alikuja akasema tunapata shida kwenye kufundisha watoto wengi kwa pamoja. Tunakuomba diwani utuletee projekta ili watoto wetu wengi waweze kufundishwa kwa wakati mmoja na bila usumbufu wa aina.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Lioto. Hakika huyu baba ana moyo wa dhati na ni mtu ambaye ni mpenda maendeleo. Kwa upande wa idara ya elimu, hakika kama alivyosema kiongozi wangu hapa, hatumdai, ila yeye anatudai.
Leo haya aliyoyafanya ni mengine, na anafanya kwa pesa yake mfukoni. Jamani, Mungu akubariki sana baba.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati serikali ikitenga shilingi bilioni 20.21 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni kwa ajili ya mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri nchini, watu wenye ulemavu wameishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kuwapa kipaumbele.
Michael Salali ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za watu wenye ulemavu FDH, akizungumza mara baada ya kikao maalum kilichokuwa na maazimio kadhaa yakiwemo ya serikali kuwapa kipaumbele walemavu kwenye siasa na uongozi. Amesema serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu imeendelea kuwathamini watu wenye ulemavu.
Na jitihada mbalimbali zimefanyika chini ya serikali yetu kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanaweza kushughulikiwa kikamilifu. Ndugu zangu wanahabari, tutakumbuka kwamba serikali imekuwa sikivu na imekuwa ikisikiliza maoni na mapendekezo mbalimbali ya makundi ya watu wenye ulemavu pindi inapokuwa inahitajika na kufanya maboresho ili kuhakikisha kwamba kundi la watu wenye ulemavu linaweza kusimama na kuweza kupata ustawi wa haki kama makundi mengine. Nakumbuka kwamba hivi karibuni tumezindua mpango wa kitaifa wa haki na ustawi kwa watu wenye ualbino ambao umeratibiwa na kusimamiwa kikamilifu na chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Aidha, amesema kufuatia maombi ya muda mrefu ya uboreshwaji wa sera kwa watu wenye ulemavu, serikali kutokana na usikivu wake iliweza kusaidia maboresho hayo.
Watu wenye ulemavu kwa muda mrefu walikuwa wakiomba serikali yetu kufanya mapitio upya ya sera yetu ya huduma kwa watu wenye ulemavu, ambayo sera hii ya mwaka 2004. Serikali yetu imekuwa sikivu na mwaka 2023 ilianzishwa mchakato wa kufanya mapitio ya sera ili tuweze kuwa na sera ambayo inakidhi mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu.
Saidi Makala, Channel 10.
Wananchi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya wamesema utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ufanisi mkubwa umekuwa msaada katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakizungumza katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika kata ya Ntaba wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, viongozi wa chama hicho mbele ya mgeni rasmi ambaye ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Mbeya Christopher Uhagile wamesema.
Ukaiona ile hospitali pale mlimani huwezi ukaamini. Majengo ya zaidi ya bilioni 3 yamejengwa pale Busokelo. Leo tuna hospitali ya wilaya nje ya ile ya Itete tuliokuwa tunaitegemea miaka yote, hospitali ya kanisa. Piga makofi kwa sisi. Na ile hospitali pale ina vifaa vyote vya tiba vya kisasa, ultrasound, x-ray. Lakini ninapoongea na mganga mkuu akaniambia wamepata gari zuri, ambulance standard kabisa.
Umeingia miradi mipya mipya tumeingia hapa. Hongereni sana Wanantaba.
Msiumie Wanantaba, maombi yenu yalikuwa mengi, mengine yametekelezwa, mengine yaliyotekeleza. Nikianza na daraja la kwenda Nsanga, daraja la kwenda Nsanga tumeliingiza kwenye mpango yetu, tumelipeleka, lishakadiriwa kila kitu, linakuja. Kikubwa ni wakati.
Kwa upande wake mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe Anthony Mwangomo pamoja na mjumbe wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Rungwe Vumilia Mwaijande wamesema jumuiya hizo zitahakikisha chama kinaendelea kuwa salama na kusimamia maadili ndani ya chama.
Chama cha Mapinduzi ni mali ya umoja wa vijana. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndiyo jumuiya pekee iliyoketi mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi niwahakikishie kwamba tembeeni kifua mbele, huu mwaka iwe mvua liwe jua, sisi tunawaletea ushindi.
Kazi yetu ni kuhakikisha chama kiko salama, nidhamu ya kutosha. Kina mama wenzangu, tunaomba tuungane kuhakikisha chama kinakuwa na utulivu, kwa sababu utulivu unaanzia nyumbani. Kina mama oye!
Barabara tunaziona Samia, umeme wa REA umefika kila kijiji. Mama Samia mitano, mitano tena, 2025 mitano tena.
Kiripoti kutoka wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Na sasa ni habari za michezo. Tunaelezwa kwamba timu ya Simba ya Dar es Salaam imeshindwa kurejea kwenye uongozi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Fountain Gate inayotumia uwanja wa Kwaraa uliopo mjini Babati mkoani Manyara. Katika mchezo huo uliokuwa na ushindani mkali, Simba licha ya kutawala mchezo huo ilijikuta inamaliza kipindi cha kwanza bila kupata bao kama ilivyokuwa kwa wapinzani wao ambao pia walitafuta mabao kwa mashambulizi ya kustukiza. Bao pekee la Simba lilifungwa na Leonel Ateba baada ya kuunganisha mpira wa krosi na kujaa wavuni, bao ambalo hata hivyo wachezaji wa Fountain Gate walilalamika kuwa mfungaji alikuwa ameotea. Hata hivyo, kadiri muda ulivyokaribia ukingoni, wekundu wa Msimbazi walijikuta wanapachikwa bao na beki wao Ladack Chasambi. Kwa matokeo hayo, Simba imeshindwa kuishusha Yanga kwenye msimamo wa ligi hiyo ikiwa na pointi 44 nyuma ya Yanga yenye pointi 45. Matokeo mengine ya jana, Dodoma Jiji ikiwa nyumbani ilikubali kipigo cha bao 1-0 kutoka Pamba Jiji, huku Tanzania Prison ikiitambia Mashujaa kwa mabao 2-1. Aidha, Azam ilichapa KMC mabao 2-0. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.